Wa uchaguzi wakafanikiwa. DRC waliwahi kutuomba tuwaombee wakati wa uchaguzi wakafanikiwa. Basi huko nako ambako kuna fujo, tukikanyaga tu mambo yatakuwa mazuri. Ili mradi ni Mtanzania linakuhusu bila kubagua. Na kesho nitaeleza kwamba kila Mtanzania linamhusu, ajijue yeye ni chanzo cha baraka. Nitoe mfano tu, tulipokuwa tunakwenda Israel, Madina na Mecca kuhiji, kila aliyeko Israel, kila aliyeko Madina na Mecca, hata kama haendi kwenye nyumba ya ibada, alikuwa anajua sauti iliyopitia kwa Yesu na kwa Muhammad inamhusu. Sasa hii nayo inamhusu kila mmoja. Kwa hiyo wewe ni mwana mpira, wewe ni mwana michezo, wewe ni mwanamuziki, jambo hili linakuhusu. Ili mradi wewe ni Mtanzania. Mfano mzuri ni wale ambao walikuwa na bustani huko nyuma ambazo zimeandikwa katika kitabu, ambazo sasa hivi hazipo, bali sisi ndio tumepata hiyo neema na upendeleo mkubwa kuwa na bustani. Kila sera waliokuwa wanatunga ilikuwa inafanikiwa. Na wananchi wengi hasa wa Afrika, hata viongozi hawafahamu kwa nini, kwa mfano magharibi, kila sera wanayotunga hata kama sio nzuri tulikuwa tunaipenda hata sisi tulioko huko ambao sio wa kule magharibi. Ni kwa sababu tu walikuwa na bustani ambayo imeandikwa katika Ezekiel 28 na katika Mwanzo 2 na katika Mwanzo 13. Sasa hizo hazipo, ni sisi ndio tumependelewa. Kwa hiyo kwa kujibu moja kwa moja ni kwamba uchumi wa taifa hili utatisha, kwa sababu kila sera ambayo tutatunga lazima itekelezeke, kwa sababu moyo umebadilika. Umebakia tu masaa machache tuje kuzindua ufahamu ambao umeanzia Tanzania kwenda katika mataifa mengine. Hapa nimefuatana na makuhani ambao mnawaona wako upande ule. Kuna wanaotoka Kenya, kuna wanaotoka Zambia, kuna wanaotoka DRC, Uganda. Ina maana tayari mataifa ya nje wameshafika na hata wa Mozambique tayari wameshafika. Ni mambo matatu tu tunataka kuongea na wananchi wa Dar es Salaam na wengine wote kwamba tunavyokuja kuzindua ufahamu huu sio mashindano na dini yoyote au dhehebu lolote au huduma yoyote, bali ni kuwaeleza upendeleo ambao Watanzania tumepewa, na hatukupewa sisi peke yetu, ni Watanzania wote. Sema tu wale ambao hawakuwa pale nilipo mimi walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo tumependa wote wafahamu. Hilo jambo la kwanza, kwamba ufahamu huu unatuhusu sisi wote, hauhusu dhehebu moja au dini moja au kanisa moja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hatukuja kufanya mashindano au kujionyesha, hapana. Wala hatukulipa kuja hapa kufanya show off yoyote, hapana. Ile tu tunatamani uelewa wa kila Mtanzania ajue kwamba yeye ni chanzo cha baraka kama tutakavyokuwa tunaeleza kesho. Lakini jambo la tatu, hatukuja kufanya crusade. Crusade maana yake unamlazimisha mtu akufuate kwa upanga. Hii sio crusade. Kwa hiyo natamani kila Mtanzania popote alipo kesho aje, ahudhurie, asikie jinsi ambavyo Mungu Baba amempendelea kuwa chanzo cha baraka kwa mataifa mengine. Maana kitabu kinasema unapowasha taa usiweke chini ya uvungu au chini ya meza, uiweke juu ya meza ili kila anayeingia ione. Tusizidiwe na wadudu ambao wakiona taa huwa wanakwenda pale wanakusanyika. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wote, ndio maana tumefanya kuanzia mchana saa 8 mpaka saa 11, lakini milango itakuwa wazi kuanzia asubuhi na kutakuwepo na uimbaji mzuri kabisa kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 8 kwa ajili ya wale watakaowahi. Naomba sana wote waje. Hili ni jambo la kila Mtanzania. Viongozi wote wamealikwa, dini zote zimealikwa, madhehebu yote yamealikwa, huduma binafsi zimealikwa bila ubaguzi wa aina yoyote. Kama utaona kadi mahali kama hii iliyoko nyuma yangu, ni kwa ajili tu ya wale ambao bila kumpatia kadi ofisini kwake au nyumbani kwake hawezi kujua kwamba hilo jambo linamhusu au hawezi kujua kwamba ameheshimiwa. Lakini vinginevyo milango ya uwanja huu iko wazi kwa ajili ya kila mmoja, maana hili swala kila Mtanzania. Malawi ndio hawajafika, lakini Zambia tayari wamefika, DRC wamefika. Kwa hiyo katika mataifa yaliyotuzunguka Burundi ndio sijamuona na Malawi, lakini wengine wote 6. Maana tumezungukwa na mataifa 8, wengine wote Burundi ndio sijamuona na wa Malawi, lakini wengine wote wamefika.